Soma vizuri kwenye Theories of Success, kuna theory of massive success. Theory of massive success ina kanuni tatu tu. Ukitaka kufanikiwa kwa kiasi kikubwa zaidi, kwenye theory of massive success anakuambia either you kill or you lie or you destroy. Yaani ukitaka upate mafanikio mara moja pop kwa ukubwa wake, chagua moja: uue, udanganye au uharibu. Can I repeat again? Either you kill or you lie or you destroy. Sasa jiulize, nita kill, nita lie, nita destroy duniani, kwa Mungu nasubiriwa. Asikwambie mtu Firdaus ni patamu sana, peponi ni patamu sana. Kwa usiruhusu leo ushinde kunyimwa nafasi ya kwenda wapi? Peponi. Tolerate, vumilia, be flexible, learn. Ukiona cha kwanza kinagoma, nenda hivi. Ukiona cha pili kinagoma, nenda vile. I do always tell this story. Sisi vijana wengi tunakwama kwenda kwa sababu tunataka mafanikio. Tumepanda asubuhi, jioni tuvune. Never. Sometimes unaweza kupanda 100 ukazalisha shilingi 20, 80 yote hasara. I can't tell the story. 2016 naanza investment, 2017 nikaongeza investment ya pili. I was making money. Per day nilikuwa na uhakika naingiza 2 to 3 millions, ikipelea sana laki nane, laki mbili, laki tatu. Lakini 6 months later on nilipata hasara ya zaidi ya milioni 46. At par, I was a young boy that age.
Pende kumshukuru ndugu yangu Mr. Black chini ya the VSL Investment Company Limited kwa kuona kwamba na mimi jioni ya leo ninaweza kujumuika nanyi katika hafla fupi ya nasema tatu kali za mtu mweusi 2023. Kwa hivyo ninawashukuru sana na ninakushukuru binafsi Mr. Black mwenyewe kwa kuona kwamba na mimi leo naweza kujumuika.
Karibu tena. Mimi nimekuja kwanza ni kwa sababu ya upendo nilio nao kwenu. Nimeambiwa vijana leo wanakuwepo hapa, lakini pamoja na changamoto ya afya nilipata tiba hapa kwenye hospitali yetu, lakini kuna vitu ambavyo nilihitaji lazima kwenda Mwanza kwa ajili ya kupata matibabu, lakini check up kuiangalia zaidi. Sasa nimerudi. Wakati narudi nilikuwa naamini kwamba ningeweza kuwahi zaidi ili walau nishuhudie, na jukumu la ugeni rasmi bado nilikuwa tumeshalikasimu, kwa hiyo nisingeweza kuliomba kwa namna yoyote, hata kama ingekuwaje. Nitaka tunishiriki kama ambavyo wengine wote tumeshiriki, ili tumtie moyo kijana mwenzetu. Jambo kubwa sana na machache ambayo naweza nikayasema, mengi mheshimiwa mgeni rasmi ameyasema, lakini jambo kubwa la kwanza kabisa duniani hapa sisi linaloweza kutuondoa kwenye chochote kile na tukafika mbali ni kujitambua na kujikubali. Ukijitambua utajitambua zaidi ya kwamba sio tu wewe ni Patrobas Katambi huna kitambi. Utajua zaidi kwamba wewe ni kijana, ni binadamu, umezaliwa kwa kusudio la Mungu, sio mpango wa mtu yoyote. Na kwa sababu unajitambua hivyo, utajua nina wajibu kwenye familia, nina wajibu kwenye jamii inayonizunguka, nina wajibu kwa nchi yangu na pia katika ulimwengu kwa ujumla. Sasa lazima, kwa sababu umejitambua na hujazaliwa bahati mbaya na ni mpango wa Mungu.